Kwake Mwenyezi Mungu mtukufu kutokana na shari za nafsi zetu au pengine amali zetu ovu,
إنه من يهده الله فلا مضل له،
kwa sababu yule ambaye ameongozwa na Mwenyezi Mungu hakuna wakuja kumpotosha njia njema.
ومن يضلل فلا هادي له.
Aliyekadiriwa na akapotea, basi hakuna mwingine wa kuja kumuongoza.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له،
Tunakiri kwa kwamba hakuna kuabudiwa kwa haki wa ila ni Allah Mwenyezi Mungu mmoja, sikuwa na mwenzie.
وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد رسول الله
Tukikiri kwa kwamba Bwana wetu, mpenzi wetu, mtume wetu, kipenzi chetu, kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake.
صلى الله عليه وسلم.
Rehema na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee na zimfikie kule aliyopo.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Nyinyi mlimwamini Allah, hakika wa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mkopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kweli wa kumcha, wala msifikie kifo ila kiwakute nyinyi ni waumini.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا
Nyinyi mlimwamini Mwenyezi Mungu, mkopeni Allah subhanahu wa ta'ala na mseme kauli zilizokuwa sadidi, haki na ukweli.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم،
Atatenga maisha mambo yenu na atakusameheni madhambi yenu,
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
kwa sababu amtia Mwenyezi Mungu na kumtia vile vile mtume, basi huyu amepasi kupasi kukubwa duniani, kaburini na kesho akhera.
أما بعد عباد الله،
Baada ya hayo au mtangulizi huo, enyi waja wa Mwenyezi Mungu,
فإن حديثي مع حضراتكم اليوم بعنوان:
mazungumzo yangu katika khutba yangu ya leo yatakuwa kwenye kiini au zungumzo
ماذا قدمت لدين الله عز وجل؟
ni jambo gani au ni faida gani au maslaha gani ambayo umeshatanguliza kwa kuinusuru au kwa kutenga maisha hii dini ya Mwenyezi Mungu.
تحدثنا في اللقاء السابق عن محاسبة النفس، وأنه ينبغي أن تسأل نفسك هل أنت تفعل ما يرضي الله عز وجل أم لا؟
Katika mazungumzo yaliyoelekea au yaliyokwisha, tulijaribu kuzungumzia kuhusu jinsi mtu aweza kuzungumzia au kuhasibu, bimaana akaichunguza nafsi yake. Sasa tulivyozungumza hivyo, tukaonyesha kwamba inafaa ufanye mambo yanayomridhisha Allah au yanayomtukuza Allah au yanayotukuza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ومن الأسئلة التي ينبغي أن تسألها لنفسك قبل أن تلقى المولى عز وجل: ماذا قدمت لدين الله عز وجل؟
Katika maulizo ambayo yapasa kwamba mtu Muislamu akae akijiuliza ni yale ambapo atapokutana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajiulize, je, alitanguliza nini? Alifanya mambo gani yaliyokuwa mazuri mema kabla Mwenyezi Mungu hajamuuliza na kabla hajakutana naye Allah yaumul qiyama.
فإن الله عز وجل لم يخلقك من أجل أن تأكل وتشرب وتتزوج وتنام فقط،
Kwa sababu Mwenyezi Mungu hakukuumba tu kiholela tu uje duniani ule ushibe unywe ukae uoe uzae watoto basi ufurahike na hayo tu pekee. Hapana.
فحتى لو كنت تعبد المولى عز وجل فإن لديك دورا هاما ينبغي أن تقوم به.
Hata kama leo utasema mimi bora namwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, lakini kuna dauru, kuna jambo lilokuwa la muhimu ambalo wewe Mwenyezi Mungu aliokuwekea hapa duniani, yabidi hili jambo ulitafutie ufumbuzi wake.
فإن الهدهد في مملكة سليمان رضي الله عنه كان يأكل ويشرب مثلك، بل وكان يعبد الله ويسبح الله، إلا أنه كان داعيا لدين الله عز وجل.
Tizama ndege mmoja anaitwa Hudhud, wakati wa mtume ambaye anaitwa Suleiman bin Daudi, alikuwa anakula, anakunywa, anakaa, lakini pamoja na hivyo kuna yale ya muhimu ambayo aliona kama kwamba ni majukumu kwake amepewa na Mwenyezi Mungu, na akabaki tena vile vile anawalingania hata viumbe wengine kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
فحمل هم هذا الدين والأمانة التي على عاتقه، ورجع إلى سليمان عليه السلام فقال: إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Hivyo Hudhud akaendelea kuelekeza au kuzungumzia jinsi alivyohudumia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye alifikia mahala pengine anaambiwa au anarudi, aliporudi baada ya kutumwa na Nabii Suleiman akamwambia, mimi nimekuta huko mbali Eneo la mbali nimemkuta mwanamke ambaye yeye anawamiliki watu na mali nyingi sana za duniani, yupo hapo na vile vile ana kiti cha enzi kilichokuwa kipevu kikubwa cha ufalme au cha umalkia.
فتعجب هذا الهدهد فقال: ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض.
Halafu huyu Hudhud kaendelea namwambia Nabii Suleiman kwamba na jambo la ajabu nimelikuta mimi, hao watu wasirudi na kukaa wakisujudia dunia, wakisujudia jua, badala kwamba wangemsujudia Allah subhanahu wa ta'ala.
والسؤال هنا: هل هذا الطائر هو خير مني ومنك أن يدعو إلى دين الله عز وجل وأنت لا تتحدث ولا تحمل هم دين الله؟
Sasa tujiulize, huyu ndege Hudhud amekuwa ni mbora kuliko sisi au kuliko wewe au kuliko mimi, kwamba yeye ahudumie dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, achukue jukumu la kwamba aitangaze dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tumebaki kiholela.
عباد الله، إن من أفضل الأعمال وأشرفها أن تكون داعيا لدين الله عز وجل.
Waja wa Mwenyezi Mungu, katika amali zilizokuwa bora na nzuri na zenye kupendeza Allah na mtume wake Muhammad siku ya Kiyama, ni sisi tukae tukizungumzia dini ya Mwenyezi Mungu, tukaiendeleza, tukalingania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
فقد قال تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Hivyo Mwenyezi Mungu aliyeweka wazi aliponena kwamba hakuna ambaye mwenye kauli nzuri isipokuwa yule ambaye alilingania kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake mazima, anawaita watu kunako ibada ya Mwenyezi Mungu na dini ya Mwenyezi Mungu, na akasema kweli mimi nimejisalimisha kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ثم قد من الله عليك بالإسلام، وهي من أعظم النعم التي من الله بها عليك، فهل شكرت المولى عز وجل على هذه النعمة؟
Pia Mwenyezi Mungu amekuneemesha kwa Uislamu huu ambao uliomo hivi sasa. Je, baada ya kwamba Mwenyezi Mungu amekuneemesha kwa neema tukufu kubwa ya Uislamu, je, ulikaa siku moja ukasema ya Rabbi nakushukuru, nakushukuru ewe Allah kunifanya mimi ni Muislamu?
وقد قال تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Ilhali Mwenyezi Mungu aliyabainisha akasema kwamba leo nimekamilishieni dini yenu na nimekupeni neema zangu mimi na nimeridhia mimi mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba nyinyi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam dini yenu ni Islamu.
سمع رجل من اليهود هذه الآية فقابل عمر في الطريق فقال: يا عمر، والله لقد نزلت عليكم آية: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، لو نزلت فينا معشر اليهود لاتخذنا ذلك اليوم عيدا.
Anasema hii aya iliposhuka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Myahudi mmoja aliisikia na akakutana na Umar, akamwambia ya Umar, sisi kwenu tumesikia mmeteremshiwa aya fulani kadha kadha kadha, akamsomea nayo Umar. Akamwambia kama ingekuwa kwetu sisi Mayahudi hii aya iliteremka kwetu sisi Mayahudi, ilikuwa ni siku tunafanya sikukuu nzuri ya furaha kwa kukumbuka jinsi hii aya ilivyoshuka.
أرأيت عظمة ما امتن الله به عليك أن اختارك دونا من الخلق أجمعين ومن الله عليك بنعمة الإسلام.
Tizama jinsi watu wanasikia wivu kwa yale ambayo wewe umewapewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakufanya wewe kuwa ni Muislamu, kisha baadaye hii dini ni dini tukufu amekuweka ndani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakaaje, unamshukuru aje Mwenyezi Mungu kwa haya yote amekupa?
وإن من شكر الله عز وجل على هذه النعمة أن تكون داعيا لهذا الدين، وأن تكون مدافعا عنه، وأن تحمل هم هذا الدين.
Kumbe kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili dini ni kwamba ujihimize na hii dini na upende kuilingania hii dini, na vile vile ukae wewe ukiiokoa dini hii au ukailinda dini hii, ukaikatalia yale ambayo unayosema kwa kinyume, bimaana ukaidafi hii dini.
قال تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، ليس فقط النبي، على بصيرة أنا ومن اتبعني.
Akaambiwa Nabii Muhammad kwamba uambie hii ni njia yangu, Uislamu ndio njia yangu, Mimi nailingania, naifata mimi na wale ambao wamenifuata, na vile vile tena nailingania kunako kitu basira, ni mpaka niwe na elimu ya kulingania dini hii.
قال الإمام ابن القيم في هذه الآية: لن يكون المؤمن مؤمنا حقا حتى يدعو بمثل ما دعا إليه النبي صلى الله عليه وسلم.
Ibn al-Qayyim katika tafsiri hii anasema muumini hutokuwa muumini wa ukweli wala wa haki mpaka wewe utapokuwa ukitetea hii dini au kuilingania hii dini na kuifundisha kama jinsi alivyoifundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
أتعلم لماذا أمة الإسلام هي أفضل الأمم على الإطلاق؟
Je, ndugu yangu Muislamu, wajua na waelewa kwa nini huyu umma wa Kiislamu umekuwa ni mbora zaidi ya nyumati hata nyumati zote zilizotangulia? Wajua?
ليس لأنها تسكت أو أنها تمتنع عن دعوة الخير، وإنما قال تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر.
Si kwamba kwa sababu huyu umma umekaa ni mpole au umekaa kimya, hapana. Huyu umma umekuwa ni mbora kwa sababu gani? Kwa sababu ni umma ukhrijat, umetolewa, bimaana umechaguliwa katika nyumati zingine kwa mambo mawili matukufu, ukiamrisha yaliyokuwa mazuri na ukataza yale ambayo yalikuwa ni maovu.
وقد قال صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية.
Kwa sababu Mtume aliacha amezungumza akasema, jamani, yeye umati wangu, fikisheni kwa wengine, japokuwa aya moja tu unaijua unaifahamu, mfikishie yule ambaye asiifahamu au hajaiamini.
لم يطلب منك أن تكون كثير علم أو أن تقرأ في كثير من الكتب، وإنما حتى لو حفظت آية من القرآن أن تبلغها، فهذا يثبت أنك حريص على دين الله.
Si kwamba amesema Mtume kwamba lazima uhifadhi elimu zote, uwe mwanaelimu mwanazuoni wa mambo yote. Hata ingekuwa ni aya moja pekee ndani ya Qur'an umeihifadhi, ukajua maana yake, ukamwambia mwenzie, ukamwambia mwingine, ukamwelewesha yule ambaye asielewa, basi umekuwa miongoni mwa watu ambao umefikisha wito aliokuja nao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ينبغي أن تكون حريصا على الآخرين، حريصا على أن تأخذ بأيديهم إلى الخير كما أنت حريص على أن تكون في الخير.
Jipupize kwa wenzio, jipupize kwa wengine, wachukue na wao waje kwa mfano kama wewe katika dini hii, waigize kama wanavyoigiza, wafanye kama jinsi wanafanya, waelewe dini wanavyoelewa. Hivi utakuwa wewe umefikisha hii dini kama jinsi alivyofikisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
فليس حريصا على إخوانك من المؤمنين أن تأخذ بأيديهم إلى الخير فقط، وإنما حريص على أن تأخذ بأيدي الناس أجمعين إلى الخير.
Si kwamba lazima kwamba watu wote wewe washike mikononi mwao uwalete kunako jambo la kheri. Hapana, jipupize tu kwamba wewe ni mtu mwenye kheri na unapendelea watu wote wawe na kheri, halafu unajihimiza kuwaelekeza kunako kheri, itakuwa wewe umefikisha hii dini na kuisomesha.
فقد قال صلى الله عليه وسلم، اسمع إلى هذا الحديث جيدا.
Sallallahu
قال صلى الله عليه وسلم: لا يبلغ العبد حقيقة الإيمان، أي لا يكون مؤمنا حقا حتى يحب للناس، لم يكن للمؤمنين، وإنما قال حتى يحب للناس ما يحب لنفسه من الخير.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaacha anazungumza mambo yaliyokuwa mazuri tena mapevu yanasikika kwa mtu yote yule, akasema hamtofikia nyinyi hii dini kuwa ni waumini kweli, hamtofikia kwamba nyinyi ni waumini wa dini ya ukweli mpaka pale wewe mwanadamu, wewe umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam utapowapendelea watu. Hakusema Mtume kwamba upendelee waumini tu, Waislamu tu walioshahidia. Akasema mpaka wewe uwapendelee watu. Anaingia muumini na sio kwa muumini. Kumbe wapendelee nini? Yale ambayo unajipendelea nafsini mwako, uwapendelee watu wengine wayapate.
والسؤال هنا: أشعرت مسؤولية الأمانة التي ينبغي أن تؤديها؟
Je, hapa ni ulizo lipo hapa. Je, hivi katika haya ambayo tumeshazungumzia, umeshajihisi umuhimu wa amana, wa kufikisha amana ambayo umeshaipata ya Uislamu kwa jinsi wewe umeshakuwa muumini ukaifikisha kwa wengine?
ثم السؤال الآخر: متى كان آخر مرة دعوت الناس فيها إلى الخير وأخذت بأيديهم من الضلال إلى الهدى؟
Swali lingine linakuja la pili. Je, ni lini ilikuwa mara yako ya mwisho kwamba umewalingania watu Waje kuna jambo la kheri, au kawashika mkono kamwambia eh bana, njoo kuna jambo la kheri. Ni mara gani ya mwisho ulifanya hivyo?
ثم السؤال الثالث: ماذا أنت مجيب أمام المولى عز وجل حينما يسألك ماذا قدمت لدين الله؟
Swali la mwisho la tatu anasema ni lipi ambalo litakuwa ni jibu lako kesho, kesho kutwa Allah subhanahu wa ta'ala itafikia wakati ambapo atakuuliza, je, ulifanya nini? Ulitanguliza nini? Ni yapi ambayo uliyofanya mazuri mapendezi kwa Mwenyezi Mungu, kwa watu, kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu? Ni yapi utawajibu aje?
لا تنظر لنفسك فقط فتقول الحمد لله أن هداني للإسلام، الحمد لله أنني أصلي وأقيم الفرائض، بل لا بد أن تحمل هم هذا الدين وتحمل الأمانة التي حملك الله إياها.
La muhimu si kwamba tu wewe useme ah, bora mimi nimeshakuwa Muislamu, bora mimi naabudu. Hapana, wewe jihimize kwamba hawa watu hima yao na wao waweje Waislamu, wasalije, wakae aje katika dini tukufu. We wajihimize nini? Wajihimize nini katika kufikisha dawa na utukufu wa wito wa Uislamu?
فلو أن الصحابة رضي الله عنهم فعلوا مثل ما فعلنا، نظروا إلى أنفسهم فقط وقالوا الحمد لله أن هدانا للإسلام، ولم يدعوا إلى دين الإسلام، لما وصل الإسلام إلينا.
Tukamate mfano, laiti masahaba wote kwa ujumla wangekuwa kama jinsi tumekaa sisi hivi leo, halafu wao wakasema ah, bora tushajua kuswali, tumekaa tumemwamini Mtume, tumemwamini Allah, tukaswali, sio yenyewe imetosha. Halafu baadaye wao wasijihimize kufundisha dini hii, kutembelea, kukaa ulimwengu mzima wakauzunguka wote wakafikisha dini hii. Kama wangekaa kama sisi hivi leo, je, ingekuwaje jamani?
كم لك من الأصدقاء في العمل، كم لك من الأقارب، كم لك من الأصحاب، هل فكرت في يوم أن تقول لهم ولو كلمة خير عن الإسلام؟
Wangapi ulionao katika marafiki, majamaa, marafiki wa nyumba, majirani, watu jamaa unakutana nao ni wengi ambao uliko nao, lakini ni siku gani umejitolea wewe kuambia jambo ingalau moja pekee la kheri ukawaelezea hawa?
فليس فقط عليك إلا البلاغ، فقد قال الله تعالى للنبي: إن عليك إلا البلاغ.
Kwa hivyo sasa haikuweza kuwa ila kwako ni kufikisha kama jinsi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoambiwa, lakini wewe mtume, kubwa lako, jukumu lako, wafikishie umati wako wengine.
وقال له: أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ ليس عليك أن تكرههم، وإنما فقط أن تبلغهم دين الله.
Na vile vile kaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamwambia mwenyewe usiwakirahishi watu kwamba wote waje wao muumini na waumini. Hapana, wewe la muhimu jukumu lako ulionalo Muhammad umepewa, fikishia mtu yote yule, mwambie Mwenyezi Mungu ni hivi, dini ya Uislamu ni hivi, Nabii Muhammad ni hivi.
ثم انظر معي وتأمل إلى هذا المعنى الذي أوجهك إليه الآن.
Sasa zingatia kidogo, muda mfupi tu, utizame haya ambayo sasa nafuata bado na kuzungumza, ndugu yangu Muislamu.
أصحاب العقائد الباطلة، أصحاب التبشير الذين يدعون إلى العقائد الباطلة، لا يدخرون وقتا، لا يدخرون جهدا، يبذلون من الجهد والوقت في الليل والنهار وهم يدعون إلى العقائد الباطلة.
Tizama ndugu zetu wenye itikadi batilifu za kiuongo za kinyume, hawakai, jamaa wa misalaba, jamaa wa mission na kadhalika, wale mambo mengi mengi ya kidini na madini na madhehebu za kidini, hawalali, hawakai kimya tu, wakatosha hapa, wanafanya juhudi za usiku na mchana ili mambo yao yote hayo yazagae, yaendelee.
يأخذون المسلمين، يأخذون بأيدي المسلمين إلى عقائدهم الباطلة. أفلا شعرت هذه المسؤولية؟ فأنت أحق أن تدعو إلى هذا الدين الحق.
Siku zingine la ajabu wanakuja hata kwa ndugu zetu Waislamu, wanawavuta, wanawaroa, wanawapeleka katika itikadi zao batilifu hizo usiku na mchana. Kumbe na wewe ndugu yangu ummati Muhammad salama, jukumu lako ni wewe kujitahidi kutizama hao watu ambao wanaoharibiwa imani zao au wanavurugika imani zao au wanakwenda mrengo usiokuwa mtume wetu Muhammad sallam, uwaitishe, uwarudishe, uwajiite, waonyeshe jukumu lako.
ثم أرجع بكم إلى زمان النبي صلى الله عليه وسلم وإلى الصحابة رضوان الله عليهم، كيف أنهم حملوا المسؤولية وتحملوا الأمانة التي حملهم الله إياها.
Sallallahu alaihi wasallam. Nikurudisha kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siku zake, jinsi wale waliokuwa karibu naye masahaba walijibebesha na wao majukumu hayo, Wakalingania kama jinsi alivyolingania, wakabeba amana hiyo aliyobeba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaifikisha kwa wengine, wakabebesha majukumu ili kufikisha hii dini na kuizagaza dini hii.
فها هو أبو بكر الصديق رضي الله عنه بعد أن دعاه النبي صلى الله عليه وسلم إلى الإسلام، دعاه إلى الإسلام، انطلق مباشرة، لم ينتظر إلى أن يحفظ القرآن ولا أن يقرأ كثيرا من الكتب، انطلق مباشرة يدعو إلى دين الله عز وجل.
Tazama Abu Bakr Siddiq, Mwenyezi Mungu amradhi, baada ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuita Abu Bakri, hauwezi kuja kuamini Mwenyezi Mungu mmoja na mimi Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akaitika Abu Bakri, hakuchera hata kidogo. Abu Bakri hakukaa kusema kwamba ya Rasulullah, sasa nataka nisome Qur'ani yote ni hifadhi kichwani, elimu zote ulizozipewa na mimi nizijue, mambo yote niyatambue Kiislamu. Pale pale na yeye alitoka nje akaanza kulingania. Miongoni mwa watu wa mwanzo Sidna Uthman akamwamini Abubakar, akaja kwa Nabii Muhammad kaitoa shahada.
أتعلمون من أسلم على يد أبي بكر الصديق رضي الله عنه؟
Mnamtambua katika watu ambao waliosilimu kupitia mkononi wa Abubakar Siddiq, Mwenyezi Mungu amradhi.
أسلم على يديه كثير من الصحابة، ومن أهم من أسلم عليه انظر 5 من العشرة المبشرين بالجنة.
Tazama, wengi walisilimu kupitia mkononi wa Abubakar anawalingania dini ya Uislamu. Ni wengi walioingia dini hii. Anasema katika watu hao wengi wao watu watano waliobashiriwa kuingia peponi walisilimu kupitia kwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu.
من بينهم أحد الخلفاء الأربعة وهو عثمان بن عفان، ثم 4 هو طلحة بن عبيد الله والزبير بن العوام وعبد الرحمن بن عوف وسعد بن أبي وقاص.
Tazama watu walioingia sasa wakati huo, mmoja wao katika makhalifa wanne wakubwa Uthman ibn Affan radhiallahu anhu aliingia kupitia mkononi mwa Abubakri, akaja Talha, akaja Zubairi, akaja Al-Awam, akaja Saad bin Abi Waqqas, na wote hao wamebashiriwa pepo, wangaliki hai, macho wanaona kwamba nyinyi mtaingiaga peponi.
لو سألت أبا بكر الصديق رضي الله عنه كم قرأت من العلم حتى تدعو إلى دين الله، لم يأخذ وقتا، شهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وانطلق يدعو إلى دين الله بقول الله عز وجل: ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
Tazama Abubakri, tukichunguze, je, kama ndio alisilimu kisha akasema kwamba mpaka ajue elimu yote ya dini ya Uislamu, alijua yapi? Hakujua zaidi kwamba shahadatu an la ilaha illa, kumlingania Allah kwamba ni haki wa kuabudiwa na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Papo hapo baada ya mambo mawili hayo, Abubakar kaondoka ili kwenda nini? Kuwaita wengine na wao waweze kusema kwamba waje kusema matamshi yao makubwa mawili, hakuna mengine zaidi. Hakusoma vitabu wala maelimu wala kusoma Qur'ani yote hifadhi. Alikwenda naye kusema kwamba tafute ingalau mmoja atakayekuja kuingia dini, wakaingia zaidi ya watu wengi.
والسؤال الذي يسأله الجميع: ماذا أفعل حتى أكون خادما لدين الله عز وجل؟ ماذا أفعل حتى إذا سألني المولى عز وجل يوم القيامة ماذا قدمت لدين الله أستطيع الإجابة على هذا السؤال؟
Sasa linalobaki ni ulizo la kujiuliza, mtu ajiulize kwa hakika, nini nimetanguliza, nimefanya kwa ajili ya nusra ya dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni nini ambalo Mwenyezi Mungu nitamjibu mimi baada ya kwamba ataniuliza kunako dini ya Mwenyezi Mungu? Ni yapi ambayo nimeyafanya kuhusu hii dini ya Mwenyezi Mungu hapa duniani ngaliki hai?
وللإجابة على هذا السؤال أجيبكم عليه بعد جلسة الاستراحة. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Nitakujibuni baada kai la kukaa kwa kupumzika, kisha baadaye naomba Mwenyezi Mungu mumwombe msamaha, naye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe.
أحمدك ربي حمد الشاكرين،
Na kushukuru na kusifu Mola wetu hakika kama jinsi wanavyokushukuru wengine.
وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين
Nataka rehma na amani zimfikie yule ambaye alikuja wewe ni wa hitima au wa mwisho wa mitume wote,
سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين.
Bwana wetu, mtume wetu, kipenzi chetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alize sahabaze na umma mzima.
أما بعد، عباد الله،
Baada ya huo utangulizi tena, enyi waja wa Mwenyezi Mungu,
فأوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم ولزوم طاعته،
na kuhusieni ninavyojihusia mimi mwenyewe kwamba Tubaki katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana.
وأحذركم ونفسي من عصيانه ومخالفة أمره،
Kisha nakukanyeni kumuasi Mwenyezi Mungu na kumkatalia mambo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
فهو القائل تعالى: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Ni yeye aliyesema Mwenyezi Mungu kwamba atayefanya mazuri ni yake, akafanya maovu ni ya nafsi yake mwenyewe, lakini Allah hatomdhulumu, hajamdhulumu mja yeyote yule.
السؤال: كيف أكون خادما لدين الله؟ كيف أؤدي ما علي من أمانة حتى إذا لقيت المولى عز وجل أستطيع الإجابة على هذا السؤال؟
Ulizo tena tunarejea ulizo lile lile, vipi nitavyohudumia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipi nitavyoifanyia kazi dini ya Mwenyezi Mungu, na ni vipi tena mimi nitavyomjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala ataponiuliza kuhusu ile ulizo la kuitumikia dini yake na kuifanya dini yake.
الإجابة سهلة: أن تبذل كل ما تستطيع من جهد ومال وكلمة ووقت من أجل خدمة دين الله.
Jibu ni jepesi sana. Fanya juhudi ya yale ambayo uyawezayo katika kutoa pengine mali zako, elimu yako, kazi zako, mambo yako yote yawe katika kumnusuru au kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
فوالله رأيت بعيني كم بكلمة واحدة آخذ بأيدي الآخرين، أنا وإخواني آخذ بأيدي الآخرين من الضلال إلى الهدى.
Anasema nakwambieni kwa ukweli, nikimwapa Mwenyezi Mungu, wallahi niliwahi kujiona mimi mwenyewe, naona kwa uwazi jinsi mtu anachukua neno lake moja pekee, neno lake moja pekee kuliambia watu, wakamuitikia na wote akawashika kwenye mikono yao, wakaelekea dini ya Mwenyezi Mungu Uislamu.
ثم أن تبذل ما استطعت من المال ومن الوقت ومن الجهد لخدمة دين الله عز وجل.
Kisha ujaribu utoe mali zako, wakati wako, hali zako, mambo yako, namna yako iwezayo kwa ajili ya nini? Kuinusuru na kuitenda dini hii ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ثم أن تكون قدوة عملية داعية إلى دين الله عز وجل. فكيف تأمر الناس بالمعروف وأنت لا تفعله، أو تنهى الناس عن المنكر وأنت تأتيه؟
Anasema kisha baadaye ujaribu kuwa mpevu wa kutenda haya ambayo unawaelekeza kwayo watu. Usithubutu kuwa miongoni mwa watu mfano awaamrishe watu kisha yale ambayo anaamrisha yeye asiyatende, au awakataze watu kisha yale anawakataza yeye ndio anayatenda vile, itakuwa sivyo hata kidogo.
ثم من خدمة دين الله عز وجل أن تعد جيلا جيدا، أن تعد النشأة منذ أن كان صغيرا، تعدهم على حب دين الله عز وجل، وأن دين الله هو خير الأديان.
Kisha katika kufikisha au kutenda hii dini vizuri, waandae wanao, watoto, vijana wa kwako nyumbani na wengine, ili waje na wao vile vile kufanya haya ya Uislamu na kuyafikisha haya ya Uislamu, itakuwa umejiandaa vizuri.
فقد قال صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته.
Sallallahu. Kwa sababu hata amesema Mtume kwamba nyote ni walinzi, ni wachungaji, na kila mlinzi au mchungaji ataulizwa kwa alichokichunga, alikichungaje, alikilindaje.
كثير منا يحب أن يرى ولده في القمة، يرى ولده معه كثير من اللغات، يرى ولده في أفضل الجامعات. فهل من المهام التي وضعتها لنفسك هل وضعت أن يكون ابنك حافظا لكتاب الله عز وجل؟
Wengi wetu tunajaribu kujitahidi watoto wetu wakimbilie mengine huko, hawe dakta, hawe mganga, hawe mwenye elimu, hawe na vyeo na nini na kadhalika. Lakini je, ulijaribu kujitahidi mwanao ingalau mmoja akahifadhi Qur'ani, akaisoma dini, akakaa mbele ya shekhe usiku na mchana? Haya, ulijitahidi kwa hayo?
فإن الله سائل عن أولادك وعن رعيتك، هل اتقيت الله فيهم وأسستهم على الإسلام الصحيح أم تركتهم للدنيا وتركت الآخرة؟
Kwa sababu mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala atauliza na mwanawe yuko pale pale, je, hawa watu, hawa watoto ulijitahidi kwao, au uliwaweka tu kiolela tu, au kanjendea jinsi wanavyoona, Au wewe mwenyewe ukawacha watoto wakaenda jinsi wanavyoona, hawakumuogopa Mwenyezi Mungu, wala wewe hukumuogopa Mwenyezi Mungu kwa hawa nao, ili wamuelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ثم أختم بهذا الحديث حتى لا أطيل عليكم،
Kisha namalizia au nahitimisha kwa mazungumzo haya nisirefushi,
حتى ترى كيف كان حرص النبي صلى الله عليه وسلم أن يأخذ بأيدي الآخرين من الضلال إلى الهدى.
ili uweze kufahamu na uelewe ni jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowashika mikono wengine na wakaelekea kunako muabudu Mwenyezi Mungu na kumwamini kwamba yeye ni Rasulillah.
كان للنبي صلى الله عليه وسلم غلاما يهودي، هذا الغلام اليهودي كان يخدم النبي، وفي يوم من الأيام مرض هذا الغلام،
Anasema ilipatikana kwa mtume wetu rehma na amani lake kijana ghulam Yahudi, kijana wa Kiyahudi ambaye anakuja kumhudumia mtume, bimaana kumtumikia wakati huu. Lakini wakati mmoja yule kijana aliumwa, hakuja kufanya kazi kwa mtume.
فذهب إليه النبي حتى يزوره ويطمئن عليه.
Kisha mtume akaenda kumtazama yule kijana amtembelee, na zaidi ya hivyo amwombee dua nzuri ili aweze kuondokewa na hayo.
فشعر النبي أن هذا الغلام في مرض الموت،
Basi mtume akaelewa kwamba huyu kijana huyu Myahudi nimemtembelea, naona kama dalili za maradhi yake ni ya kufa.
فاستشعر النبي المسؤولية، ولم يقل أنه قد اقترب من الموت، لكنه استشعر المسؤولية واستشعر الأمانة التي على عاتقه. انظر، لم يدعوه إلى كلمات كثيرة، قال له كلمة واحدة: أسلم يا غلام.
Basi mtume alipoona haya akaona dalili kwamba kijana anaumwa maradhi, lakini maradhi haya ni mauti tu, akaona kwamba hana haki ya kwamba aende kuna mambo mengi ya kumuuliza, kuzungumza naye tu. Alimuuliza jambo moja pekee, e kijana, waweza ukasilimu?
نظر الغلام إلى أبيه فقال له أبيه: أطع أبا القاسم يا غلام.
Basi yule kijana pembezoni mwake yuko mzazi wake, baba yake, akamtizama baba yake. Yule baba yake akamwambia yule kijana, e kijana, mtii Abul Qasim, baba Qasim amekwambia neno Islam, ingia dini yake.
فقال الغلام: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
Ndipo kijana akashahidilia kwamba kuabudiwa kwa haki ni Allah na wewe Rasulillah, Muhammad ni Rasulillah.
كيف كان هذا الموقف تأثيرا في النبي؟ فرح النبي فرحا شديدا، فرح النبي صلى الله عليه وسلم فرحا شديدا. ثم انظر ماذا قال حينما خرج من عنده: الحمد لله الذي أنقذه من النار، الحمد لله الذي أنقذه من النار.
Kisha mtume alifurahishwa na hayo, alifurahishwa na hiyo silimu ya kijana Kiyahudi, na zaidi ya hivyo akaonyesha hayo. Na baadaye mtume kutoka pale alikwenda naomba dua akisema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemuokoa huyu kutokana na moto, namshukuru Allah akamuokoa huyu kijana asiingie motoni.
انظر إلى فرحة النبي وكيف أنه فرح عندما أخذ بأيدي رجل من النار إلى الجنة.
Tizama jinsi mtume alivyofurahishwa kwa namna alivyomchukua mtu, kumuondoa mtu pale pale dakika moja, kwamba yuyu asije akaingia katika moto wa Jahannam.
وليست الدعوة إلى دين الله ليست بأن تأخذ بأيدي الآخرين من غير الإسلام إلى الإسلام، بل حتى تدعو المسلمين فتأخذ بأيديهم من طريق الضلال إلى طريق الهدى.
Kwamba kulingania watu si mpaka uchukue wote mikono yao waelekeze dini ya Mwenyezi Mungu, sio mpaka tu pengine useme mimi nakwenda kuwalingania watu wasiokuwa Waislamu. Hata Muislamu pengine amebaki ni asi, haoni Uislamu, hana nuru ya Uislamu. Jitahidi namna yote ile umchukue umrudishe katika nuru ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
فينبغي أن تتحمل هذه المسؤولية وأن تدعو إلى الله وإلى دين الله عز وجل،
Yawapasa jamani kujibebesha uzito huo au masulia hii, na muweze kukubali haya kwamba ni yake Mwenyezi Mungu na mtume wake.
ولا تكون إنسانا سلبيا، فالمسلم كالغيث أينما نزل نفع.
Msiwe kama vile watu wa kawaida tu wako kiholela tu, hawajui la kufanya ni lipi la kuacha lipi. Kuweni Muislamu, ewe Waislamu waumini, kuweni mfano wa mvua.
Mvua inapokuwa inanyesha popote pale ina manufaa. Jana imenyesha, tumesikia hewa nzuri, tumesema alhamdulillah kwa vumbi wengine.
كنت في العمل يشعر الناس بك أنك حريص عليهم. كنت في العائلة يشعر الناس بك أنك حريص عليهم. كنت مع الأصدقاء يشعر الناس بك. ضع بصمتك في كل مكان تكون فيه.
Kuwa pamoja na watu kazini mwako, wajihisi raha pamoja na wewe. Ufike nyumbani, familia ijihisi ifurahike, kuna baba nyumbani amefika. Uwe popote pale, hata jamaa wafurahike na wewe, wajisikie kama kwamba umekaa vizuri. Jamani,
أعتذر عن الإطالة، لكنها المسؤولية التي ينبغي أن أبلغها إليكم.
nataka udhuru kwa kuwarefushieni, lakini umuhimu ni kwa kwamba tujue majukumu yetu katika dini hii.
أسأل المولى عز وجل أن يعلمنا ما ينفعنا. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما.
Amin. Allahumma amin ya Rabb. Allahumma amin ya Rabbi.
اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من النار يا رب العالمين.
Allahumma amin ya Rabb.
نعوذ بك من سخطك والنار يا رب العالمين.
Allahumma amin ya Rabb.
نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل.
Allahumma amin. Allahumma amin.
ربنا اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا.
Allahumma amin. Allahumma amin.
يا رب عاملنا بفضلك وجودك ورحمتك.
Allahumma amin.
يا رب عاملنا بفضلك وجودك ورحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Allahumma amin. Allahumma
اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma Allahumma
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا بيننا شقيا ولا محروما.
Allahumma amin. Allahumma
يا ربي كما جمعتنا في بيت من بيوتك فاجمعنا يوم القيامة في جناتك جنات النعيم.
Allahumma amin.
يا رب اجمعنا يوم القيامة في جناتك جنات النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا.
Allahumma Allahumma
يا ربي قد حرمنا من رؤية النبي صلى الله عليه وسلم في الدنيا، فلا تحرمنا من رؤيته يوم القيامة.
Allahumma
يا ربي لا تحرمنا من رؤية النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة، ومتعنا بلذة النظر إلى وجهك الكريم يا رب العالمين.
Allahumma Allahumma
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Allahumma
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الكريم يذكركم، واستغفروه يغفر لكم، وأقم الصلاة.
جل جلاله جل جلاله جل جلاله. استغفر الله.